Breez Online TV, the world comes to you.
Kwa kutoka milioni 569 mpaka bilioni 14.77. Yote ni kutokana na kuboresha huduma za saratani hapa nchini, na hasa kwenye kitengo chetu cha bima ya afya, pamoja na kuwa na duka la dawa la jamii. Kama ufahamu, pale kwenye taasisi upande wetu wa jirani, siwezi kumtaja, kulikuwa kuna pharmacy ya binafsi ambayo yeye mara nyingi wakati ule miaka ya nyuma, wakati ule dawa hazipatikani, ndio wengi walikuwa wanaenda kununua pale, lakini ile pharmacy imefungwa kwa sababu dawa zote zipo, na hata zile ambazo hazipo, labda asilimia 5 hazipo, zinapatikana kwenye duka letu ambalo tumeanzisha mle ndani, ambapo vile tunauza kwa bei nafuu kuliko mtaani. Kwa hiyo mnaweza kuona pharmacy ilikuwa pale ya binafsi imefungwa sababu dawa zipo, na hata kama zile ambazo hazipo zinapatikana kwa bei ya chini sana kuliko maeneo mbalimbali. Kwa hayo nafikiri ndio mambo makubwa ambayo nimeyasema yameweza kufanywa na serikali ya awamu ya 5. Lakini kuna mipango ambayo inakuja ya kimkakati. Katika mipango ya kimkakati ambayo inakuja, mipango mikubwa sana kwa nchi ya kwa bara la Afrika. Sio Tanzania tu, hii ni kwa bara la Afrika. Tanzania kupitia taasisi ya saratani ya Ocean Road na fedha zimetolewa na serikali ya awamu ya 5 kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, imetoa jumla ya shilingi bilioni 14.5 kwa ajili ya kununua mashine inayoitwa PET CT scan. Hii ni mashine ya kisasa katika kuchunguza saratani. Aidha mgonjwa hajaanza tiba, anachunguzwa kama saratani anayo, lakini pili hata yule ambaye ametibiwa kuweza kuangalia kama saratani yake baada ya kumtibia imekwisha au kuna maeneo ambayo imebaki. Kwa fedha hizi zimetolewa na serikali, ziko kwenye taasisi, kwenye akaunti yetu ambayo iko Benki Kuu ya Tanzania, na mchakato wa manunuzi unaendelea. Makampuni matano makubwa duniani ndio yanashindanishwa, na tunategemea mradi huu utakamilika mwezi April mwaka 2019 kutokana na taratibu ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hii itakuwa ni kubwa kuliko nchi zoyote hapa Afrika, ukiacha kwenye ukanda wa nchi za kaskazini, zile nchi za Kiarabu, Egypt, Morocco, Algeria na nchi ya Afrika Kusini. Lakini hapa katikati ni taasisi pekee ya umma yenye mashine ya namna hii. Kwa hiyo nategemea mashine hii itapunguza sana wagonjwa kwenda nje vile vile, ambao tutakuwa jumla ya shilingi tunakadiria takriban bilioni 5 zilikuwa zinatumika kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata kipimo hiki. Lakini pia tutapata wagonjwa wengi sana kutoka ukanda huu kuja nchini kwa ajili ya kuhudumiwa kwenye mashine au kipimo hiki. Kwa mashine hii ambayo tunasema PET CT scan, lakini na maeneo makubwa matatu. Moja, itajenga jengo, lakini pili itatengeneza au tutanunua na kusimika mashine moja inaitwa Cyclotron. Cyclotron ni kiwanda kinachotengeneza tunasema dawa za nuclear. Kwa hii huu mradi vile vile ukiacha kununua hiyo PET itatekeleza sera ya awamu ya 5 ya viwanda. Kwa hiyo tutanunua au tutasimika kiwanda cha Cyclotron. Hii ndio inatengeneza zile dawa za nuclear ambazo mgonjwa ndo anawekwa kwenye damu, baadaye ndo anaingia kwenye mashine ya PET CT kwa ajili ya kipimo. Na ndo mashine tunasema ya kisasa kabisa duniani kote kwa ajili ya uchunguzi wa saratani. Ukienda Marekani, daktari atakuandikia PET, ukienda Afrika Kusini, ukienda Ulaya, India, PET tutakuwa nayo Tanzania. Kwa hiyo ningependa sana kushukuru sana sana serikali kuhakikisha kwamba huduma za saratani zinaimarika. Na mimi kama mtendaji mkuu najiona nafanya kazi zangu kwa amani sana kwa sababu ya support ya kutoka kwenye serikali kuu pamoja na Wizara ya Afya. Kwa ya mwisho katika kumalizia, ningependa sana kushukuru tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuimarisha huduma za saratani hapa nchini. Sijagusia maeneo mengine, hii nimegusia kwenye taasisi ya saratani peke yake. Lakini unaweza mkajua kwamba huduma zimeongezeka. Ukienda kwenye kanda ya Ziwa sasa hivi Bugando zinapatikana pale, hospitali ya kanda ya rufaa Bugando wanatoa tiba mionzi, wanatoa tiba kemia. Ukienda KCMC sasa hivi anatoa tiba kemia, baadaye atakuja kufunga na yeye tiba mionzi. Benjamin Mkapa naye anafanya hivyo. Na ndio maana hizi dawa ambazo tunazipata hizi za bilioni 10 tunazisambaza kwenye hizi kanda ili kupunguza vile wagonjwa wanaotoka kanda kule kusafiri mpaka Tanzania, mpaka Ocean Road kwa ajili ya kupata huduma hizi. Kwa maneno hayo machache ya hii press statement yangu, ningependa kushukuru sana Waandishi wote ambao mmekuja hapa kusikiliza haya mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwa serikali ya awamu ya tano toka imeingia madarakani kwa kipindi hiki cha miaka 4. Asanteni sana. Nafikiri nilisema hapo awali katika takwimu ambazo tumezitoa kutoka wagonjwa karibu 37,000 mwaka 2015 mpaka wagonjwa karibu 64,000 mwaka 2018-19, wagonjwa wameongezeka sana. Kuna wagonjwa wale tunasema wapya. Unajua kila mwaka kuna wagonjwa wapya wa saratani wanagundulika. Unakuta kuna katika Tanzania tuko karibu 55,000. Na makadirio kwa nchi yetu ni kwamba kila mwaka kuna wagonjwa wapya 32,000 wanagundulika hapa nchini. Kila mwaka wagonjwa karibu 32,000 wanagundulika. Kwa hiyo wale wapya alikuwa hana saratani anagundulika. Lakini pia ya pili ni kwamba kuna wale ambao tulikuwa nao. Kama unajua saratani ni ugonjwa mmoja wale magonjwa sugu. Kwa ukimtibia mgonjwa leo haimaanishi mgonjwa utamwacha kwamba ameshapona kama malaria vile. Wagonjwa wengi wa magonjwa sugu unakuwa naye kwa miaka kadhaa. Kwa sisi kwa taasisi ya saratani ya Ocean Road na kwa viwango vinavyokubalika kwenye huduma za saratani, tukimpata mgonjwa mmoja wa saratani leo, tutaendelea kumfuatilizia kuwa naye kwa minimum kiwango cha chini cha miaka 5. Kwa mgonjwa wa saratani atakuwa anakuja kwetu kwa kipindi cha miaka 5. Mpaka hapo kama saratani yake haijatokea tena, tutakwambia wewe umepona, basi endelea. Ikija saratani itakuwa ni saratani nyingine. Kwa hiyo ndio maana unaona wagonjwa wanakuwa wengi. Kama nasema mwanzo, kuna vyanzo vipo vya saratani ambavyo vimesababisha saratani iweze kuongezeka. Kama nilivyosema hapo awali, na magonjwa mbalimbali yale tunasema magonjwa sugu, kwa mfano matumizi ya tumbaku yaongeza saratani zile mpya, matumizi ya kilevi kupita kiasi, lakini kubwa ni mfumo wa kimaisha vile vile. Kwa mfano watu hawafanyi mazoezi sana, watu wanakula vyakula visivyofaa, watu wanatumia kutokana na maboresho ya kiuchumi, kuna baadhi ya watu wanaenda mashambani, wanaenda kwenye shughuli za migodini, ambapo kuna baadhi ya vyanzo vya saratani vinaweza vikachangia saratani kuweza kuongezeka. Lakini kwa wale wagonjwa ambao tunasema wale ambao wameshatibiwa na wanaendelea kuishi, unaweza kuona kwamba baada ya kutibu mgonjwa anaendelea kuishi, ndio maana wameongezeka kwa sababu ya kutoa tiba bora zaidi. Kama tiba ingekuwa sio bora, maana ukimtibia leo mwakani huwezi kumuona, sababu wote wamekwisha mwaka huu. Kwa ugonjwa unapokuwa unaongezeka, inamaanisha kwamba tiba inayotolewa imekuwa ni bora zaidi. Wagonjwa wa kwenda nje kama ulivyosema hapo wamepungua, na wale kwa nini waliobakia tu kwenda nje kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu maeneo yote tumeweza kuboresha. Wale ambao wamebakia kwenda nje kama nilivyosema awali ni wale saratani ya damu ndio kama wamebakia, na wale ambao walikuwa wanataka kwenda kwa ajili ya kipimo cha PET CT scan, lakini hata hao ni wachache. Baada ya kuboresha mifumo mbalimbali ya upimaji kupitia MRI na CT, ndio maana tumepunguza zaidi. Kwa hao ndio wamebakia, lakini sasa mikakati ipo tayari. Mfano Muhimbili ana huduma za upandikizaji wa uroto, na sisi tunanunua mashine ya PET CT, kwa hata hao tuliosema wamebakia wachache wataisha. Lakini hata Muhimbili amejikita katika huduma za kibingwa za upasuaji wa saratani. Yote hii itasaidia hata zile saratani ambazo tulikuwa tunasema labda upasuaji utaalamu wake haupo hapa nchini ndio waende nje, zote zitapatikana hapa nje. Kwa bado ni asilimia ndogo sana ya wagonjwa ambao wanaenda nje, kwa kutoka 164 mpaka wagonjwa 14 tu kwa mwaka ndio ambao tulikuwa tunafikia kwenda nje. Na wale kutoka nje ya nchi kama nilivyosema, kutokana na kuboresha huduma zetu za saratani, hata wagonjwa kutoka nje ya nchi wanakuja katika taasisi yetu ya Ocean Road, na wanatoka katika nchi za ukanda huu, kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Kongo, kutoka Komoro, kutoka Malawi, pamoja na Mozambique, pamoja na Zimbabwe. Unaweza kuona ukanda wote huu saizi unakuja taasisi kwa ajili ya kupata huduma hizi za saratani. Ukiangalia kwa mwaka 2015 ambao wagonjwa kutoka huku walikuja kuja taasisi, kulikuwa hatuna huduma nzuri, kulikuwa na wagonjwa karibu unaweza kuta 30 mpaka 35. Lakini kwa sasa hivi wagonjwa ambao wanatoka kwenye kanda, toka tumefunga hizi mashine mwaka jana Septemba mpaka sasa hizi tumeona jumla ya wagonjwa karibu 304. Hawa ni kutoka kwenye ukanda huu. Na zamani tulikuwa tupate kutoka Zimbabwe wanakuja Kenya, kama unajua bado na yenyewe imeendelea kwenye huduma, lakini sasa hivi wagonjwa wengi wanakuja kwetu. Lakini kubwa lilosema kuhusu kama inaathiri vipi utoaji wa huduma zetu, kama nilivyosema hapo awali, sera ya saratani hapa nchini Watanzania hawalipii huduma, lakini watu wanatoka nje ya nchi wanalipia. Kwa wagonjwa wote wa nje wanalipia, na ndio maana hata mapato yetu yanaongezeka kwa sababu hizi nchi zinakuja. Kuna ile kitu wengine mnafahamu inaitwa medical tourism. Hatujajitangaza sana kwa sababu bado tunabidi tujipange vizuri, lakini tayari wagonjwa wanakuja na tunaongeza kipato kwa Tanzania.
Ndugu yangu Elizabeth alisema kuhusu mikoa ipi imeathirika zaidi na aina zipi za saratani zinaongezeka. Saratani ni ugonjwa ambao kiutaalamu unaendana na tunasema na population, wingi wa watu wa eneo lile, pili na umri wa kuishi. Unaweza kuona wagonjwa wengi vile Tanzania wameongezeka kwa sababu population yetu inaongezeka, lakini pili hata umri wa kuishi unaongezeka. Zamani umri wa kuishi ulikuwa miaka wastani, life expectancy sijui miaka 48. Unakumbuka eh? Lakini sasa hivi miaka 64 mpaka 65 watu wanaishi. Kwa hiyo yote hii inaonyesha saratani ambazo zilikuwa zijitokezi kwenye miaka 50 pale mtu ashafariki 48, sasa hivi zinajitokeza. Kwa hiyo ndio maana hata saratani imekuwa inaongezeka. Sasa kuhusu mikoa, mikoa iko mbalimbali, labda takwimu hizi tutawapatia, lakini kuna sehemu ambazo kwa mfano sehemu za mijini, kwa mfano Dar es Salaam, saratani ambayo tulikuwa tunachukua kwa saratani moja moja, saratani ambayo inaongoza kwa Dar es Salaam, saratani ya matiti ndio kwa kiwango kikubwa. Saratani ziko zaidi ya 200. Kwa Dar es Salaam saratani ya matiti ndio inaongoza. Lakini ukienda kwenye sehemu zingine sasa, kwa mfano ukichukua labda mkoa wa Mbeya, saratani ambayo inaongoza ni saratani ya mlango wa kizazi. Kwa saratani vile inaendana na vyanzo vya maeneo yale. Kwa nini Dar es Salaam saratani ya matiti inaongoza? Ni kutokana na visababishi vya saratani ya matiti ambavyo viko sana, na hii kama unajua inaathiri zaidi wanawake, na vyanzo viko mbalimbali, lakini moja nimesema kwa kifupi ni kutokana na labda watu kuwa na watoto wachache. Kwa sababu mtu akiwa na watoto wengi, vichocheo vile vinasaidia matiti asipate vile vichocheo kwa kiwango kikubwa. Kwa moja hapo ni hiyo. Pili ni uzito, kufanya mazoezi. Kwa hiyo mijini ndio maana kuna saratani zinakuwa ziko zaidi kuliko maeneo mengine. Lakini kwa kuna saratani ya kibofu cha mkojo iko sana kwenye kanda ya ziwa, kwa sababu kule kichocho kiko zaidi na watu wanaugua kichocho akiwa watoto, kama kutibiwa vizuri, akija ukubwani unashangaa anapata saratani ya kibofu. Kwa saratani vile inaendana na visababishi mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ndio hiyo umeniambia kuhusu saratani mikoa ipi pamoja na hasa aina zipi. Lakini kwa kikubwa mkoa wa Dar es Salaam ndio unaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa saratani, kwa sababu ya population ya kwetu ni kubwa zaidi, lakini vile kanda ya ziwa kwa sababu ya ukiunganisha ile mikoa karibu mitano sita kanda ya ziwa, na yenyewe inakuwa na wagonjwa wengi wa saratani. Kuhusu saratani na vyakula vilivyokaushwa, ni kweli kama nimeelewa vizuri swali lake, labda nitaelezea. Kuna saratani ambazo zinatokea kutokana na uhifadhi wa chakula au vinavyokaushwa. Tunasema mfano vile vyakula vya nafaka, iwe ni mahindi, iwe ni miogo, iwe ni vyakula vyote vya nafaka vile, ulezi labda au uwele, ambao hujahifadhiwa vizuri. Usipohifadhiwa vizuri baada ya kuvunwa shambani, unatengeneza kitu kinaitwa aflatoxin au sumu kuvu. Sasa hii sumu kuvu ndio inasababisha baadhi ya saratani. Kwa mfano saratani ya ini ndio ambayo saratani kubwa inasababishwa na hii sumu kuvu kwa sisi ambao tunaiona, lakini hata mgonjwa anapata madhara mbalimbali. Lakini saratani ya ini inasababishwa sana na hii sumu kuvu, na ndio maana ukiangalia kwenye saratani za ini zinatokea sana kwenye ukanda wa kati. Hapa Dodoma, Singida kuna ukanda wa kati, kuna saratani za ini Morogoro, kuna saratani za ini tunazionaga sana zinakuwa kwa kiwango kikubwa. Lakini kubwa ndio kutokana na kutengenezwa hii sumu kuvu ambayo inachangia. Lakini najua serikali kupitia wakala mbalimbali za chakula pamoja na wasimamizi wanafanya mikakati mbalimbali ya kusaidia kuwaelimisha wananchi waweze kuweka vizuri sana hizi mazao yao. Kuhusu saratani ya matiti, ni kundi gani linaloathirika pamoja na kuimarisha. Kama unavyojua ni kweli saratani ya matiti kama nilivyosema hapo awali inakuwa inaongezeka. Zamani ilikuwa ni ya 4, ya 3, sasa hivi ya 4 ikaja ya 3, sasa hivi ni ya 2. Mikakati iko mbalimbali, lakini moja ni kutoa elimu kwa wananchi, na ndio maana unaona kukiwa na maadhimisho mbalimbali, labda siku ya unyonyeshaji. Nashangaa hata waziri wa afya anasema watu wanyonyeshe watoto kwa kipindi cha hata miaka 2, kwa sababu kufanya vile inasaidia kupunguza vichocheo vinavyoenda kuathiri matiti. Lakini pili, kuwa na watoto wa kutosha. Najua Mheshimiwa Rais anasemaga sana kwamba tuzaane. Najua huku mijini mtu anakuwa na mtoto mmoja, wawili, lakini ukiwa na watoto kadhaa kuanzia wanne, uwezekano wa kupata saratani ya matiti unapungua vile vile. Kwa hiyo kuna mikakati mbalimbali ya kutoa elimu, lakini pia hata upimaji wa saratani ya matiti unafanyika hapa nchini. Kuna vituo zaidi ya 600 hapa nchini vinafanya upimaji huu. Tunashukuru wizara inasimamia upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo saratani ya mlango wa kizazi na matiti vimeunganishwa pamoja, na ndio maana wananchi especially kina mama wanafanyiwa upimaji huo. Lingine kwa ni kuhusu wataalamu wa PET CT scan kama wapo. Ni kweli wataalamu hawa tunao tayari.
Huduma ambayo tunaitoa sasa hivi, tulikuwa na mashine za namna hii, lakini kwa teknolojia ya zamani zaidi inaitwa gamma camera. Tulikuwa tunatoa huduma ya namna hii. Kwa hiyo itapokuja hii ni huduma ya kisasa zaidi, ya mashine ya kisasa zaidi, lakini tayari tulikuwa nayo. Lakini kubwa ni kwamba hata kwenye huu mradi unahusisha mafunzo ya wataalamu. Kwa hiyo mradi unapotekelezwa, kuna wataalamu watafundishwa zaidi jinsi ya kutoa huduma hii. Kwa mafunzo yamekuwa included zaidi. Kuhusu chanjo ya HPV pamoja na kiwango cha ugonjwa, kama unajua chanjo inatolewa kwa wasichana wa miaka 9 mpaka 14, lakini walikuwa wameanza na miaka 14 kwa ajili ya kupewa hii chanjo, na tunategemea hii chanjo itasaidia sana kupunguza tatizo la saratani baada ya miaka kadhaa, haiji hapo hapo. Kama unajua saratani zinazotokeza hapa kwetu, umri wa wastani wa mgonjwa wa saratani kwenye taasisi yetu ni miaka 40 mpaka 45, ndio umri wa wastani, na kwenye saratani ya zingine za matiti mpaka 50, 55. Kwa shingo ya kizazi ni miaka 45. Unaweza ukaona kwamba hata watoto wakipewa chanjo sasa hivi itawasaidia baada ya miaka kadhaa. Ndio maana huwezi kuona directly kwamba wamepewa chanjo mwaka jana, mwaka huu saratani imepungua. Na ndio maana ule upimaji mwingine lazima unakuwa unaendelea. Lakini natumaini kwamba kutokana na kuanzisha kwa chanjo hii, baada ya miaka 10, 15 hata zile dalili za awali zitapungua hapa nchini. Na ndugu yetu kuna mmoja aliongezea kuhusu saratani ya ngozi ya Kaposi sarcoma pamoja na ngozi kwa ndugu zetu wa albino. Kama nilivyosema awali, saratani ziko za aina mbalimbali, zaidi ya aina 200 za saratani. Sasa kwenye ngozi tu kuna saratani kubwa za aina tatu ambazo zinajitokeza. Kuna saratani hiyo moja ambayo tunasema ya Kaposi sarcoma, ambayo yenyewe hii inaenda kwenye ngozi, lakini zaidi inaendana na ule mfumo wa damu wa kwenye ngozi, chini ya ngozi, mfumo ule wa damu. Ndio maana inaitwa Kaposi sarcoma. Na hii kubwa inasababishwa na virusi vingine. Kuna virusi vinaitwa KSHV, Kaposi sarcoma herpes virus, ndio inasababisha saratani hii. Sasa hii saratani yenyewe kama mnavyoona ilikuwa juu, sasa hivi inapungua kutokana na mikakati ya serikali katika kuimarisha huduma za ukimwi. Sababu saratani hii kuna baadhi ya wagonjwa inaendana na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo mikakati mbalimbali ya kupata dawa kwa wakati, kinga isiposhuka saratani hii haiwezi kutokeza. Na ndio maana baada ya kuonekana sasa hivi wagonjwa wengi wamepungua, hata viwango vya Kitanzania vya HIV vimepungua. Ndio maana Tanzania sasa hizi imetoka kuwa ya pili, sasa hivi inaenda ya nne, na tutegemea itazidi kupungua kutokana na mikakati mbalimbali ya saratani. Sasa ndugu zetu wa albino au wenye ulemavu wa ngozi ambao wenye albinism, hawa wanapata saratani ya kwenye ngozi za aina mbili. Kuna inaitwa squamous cell carcinoma au basal cell carcinoma. Hizi ni saratani ambazo zinaathiri zile chembe chembe za kwenye ngozi, sio zile za mfumo wa damu. Vichembe chembe ni zile chembe chembe za kwenye ngozi yenyewe, zile chembe chembe hai. Na ndo tofauti yake ya hapo. Wao hawapati Kaposi, wanapata hii Kaposi wanapata sana wengi wenye upungufu wa kinga mwilini. Nafikiri hayo ndio maswali ambayo yalikuwa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.